Zaidi ya vile tunalipa sasa, sio kwa walimu peke yao, kwa kila mfanyikazi wa umma. Tuko na Teacher Service Commission, Independent Commission, wamesema hawana pesa ya kulipa. Sasa mnataka tufanye namna gani?
Ni wito wa Naibu Rais William Ruto akizungumza kwenye hafla ya kuchangisha pesa kwenye kanisa la ACK parokia ya Mung'ang'a eneo la Mumias. Wito ambao unaendelea kuwa kuna vichwa walimu ambao mgomo wao unaingia wiki ya tatu hapo kesho. Siku chache zilizopita Rais Uhuru Kenyatta alisema serikali haina pesa za ziada za kuwalipa walimu licha ya amri ya mahakama.
So I've asked him to negotiate with the teachers. But don't say that you can't pay and you won't pay. If you can't pay and you won't pay, then go home.
Wakati tumeanza kukataa mambo ya kotini, hiyo ni kuinvite ile inaitwa anarchy.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa wameitaka serikali itii amri ya mahakama ya kutaka walimu waongezewe mishahara kwa asilimia 50 hadi 60.
Tungetaka kuuliza national government waketi chini na KNUT KUPPET, hiyo mambo tumalizie, watoto warudi kazi shule, kwa sababu kuna wengi wanafanya kazi, wanafanya exams in October.
Mvutano baina ya walimu na serikali ukiendelea kuchacha, baadhi ya wabunge wamemtaka spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kuitisha kikao kutafuta suluhu ya mgomo, ila anatazama vinginevyo.
The members who want us to who are claiming that they have written to me to recall the house, I've forgotten one thing. We don't just want to go and debate. What are we going to debate? The courts have spoken, have I not? So sasa tukiambiwa tena speaker aenda ita bunge waende mkaongee mambo ya mishahara ya walimu, tutaenda kusema sasa, are we going to be an appellate court?
Huku mvutano huo ukiendelea, ilivyo kwa sasa wanafunzi ndio waathirika zaidi, hasa ikizingatiwa kuwa muhula wa tatu ndio wakati watahiniwa wanajiandaa kufanya mitihani yao ya kitaifa. Jeff Kirui, KTN Leo Weekendi.
Tukiachana na hayo ya walimu, watu kutoka jamii ya Masai humu nchini wanataka masuala ya kupokonywa ardhi na ukiukaji wa haki zao za kibinadamu kuzingatiwa kwa kina na serikali. Wakizungumza, jamii hiyo imesema imechoshwa na kudhalilishwa na serikali inayostahili kujali maslahi yao. Carol Nderi ametuandalia taarifa hiyo.
Ni mkutano mkubwa ulionuia kujadili baadhi ya changamoto na matatizo yanayowakumba watu kutoka jamii za Maa. Ukumbi ukawa katika eneo la Ngare Nyiro, kaunti ya Laikipia. Na Wamasai kutoka pande mbalimbali kama vile Narok, Samburu na Laikipia yenyewe na kadhalika wakafululiza hadi uwanja huu kwa kongamano hilo. Madai ya kupokonywa ardhi yao ndiyo mada iliyoonekana kupigiwa darubini kali zaidi, kwa kuwa tangu jadi mashamba yao yamekuwa yakimilikiwa na kijamii. Mbali na kukosa hati miliki za kibinafsi, wanadai kuwa baadhi ya kampuni binafsi za ununuzi wa mashamba zinawaibia.
Lengo letu ni kutoa kilio, sauti yetu isikike ya kwamba tunataabika kwa ardhi yetu ambayo tumezaliwa, hatuna pa kwenda.
Kulingana nao, kila uchao wao hushangazwa kupata ua limezingira kipande cha ardhi wanachofahamu kuwa chao, na wanapotaka ufafanuzi wanapelekwa huku na kule.
We want to tell Nkaissery that those people who are supposed to protect these people, they must protect them without being biased.
Ajenda ya mkutano huo pia ilikuwa kukusanya saini za kuwasilishwa kwa serikali ili matakwa yao kama jamii ya Masai yazingatiwe.
Tunasikia kwa hii country squatters wamekuwa settled all through. Hakuna shamba serikali imewahi kusettle Wamasai.
Ile mtu anasema Masai itahama hapa ni ndoto. Ni ndoto kabisa, mimi naambia ni ndoto. Na sija kusema karibu niseme hatutahama.
Wanaitaka tume ya ardhi inayoongozwa na Mohamed Swazuri na Wizara ya Ardhi kuchunguza ulaghai unaodaiwa kutekelezwa na baadhi ya kampuni hizo za ununuzi wa mashamba.
If we have a right to live anywhere in Kenya, it is incumbent on the government to make sure that we have a place to call home.
We need the government to know that we are not second class citizens. We are united and we are all ready for the cause.
Na pia kwa wanasiasa kutoka jamii ya Wamasai kusita kujipendekeza kwa manufaa yao wenyewe, bali wajali pia maslahi ya Wamasai wote. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Laikipia.
Kwingineko, viongozi wa kidini pamoja na wanasiasa walikongamana katika uwanja wa Ruiru kumwombea naibu wa rais William Ruto pamoja na mwanahabari Joshua Arap Sang. Katika maombi hayo, wanasiasa walitumia jukwaa hilo kuisuta mahakama ya ICC wakidai inalenga kuhujumu serikali ya Jubilee na Wakenya kwa jumla. Francis Mtalaki alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ulianza kama mkutano wowote ule wa maombi, mara hii ikiwa ni kumpigia dua naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang kuhusiana na kesi zinazowakabili kule ICC. Na viongozi wa kisiasa, wananchi kutoka sehemu mbalimbali na karibu wakaungana uwanjani Ruiru kucheza nyimbo za kumtukuza Mungu. Lakini ni kupitia mabango haya yaliyobeba ujumbe mzito, huku wanasiasa zaidi ya 100 waliamua kulichangamkia suala la ICC na mkondo uliochukua kesi ya naibu William Ruto na Sang.
Elijah alisema ombeni Baal, sisi tuombe Mungu tuone nani atajibiwa.
Harusi ambayo tulipanga kuwa pamoja, harusi ya Deputy President na President wa Jamhuri ya Kenya, hiyo ni harusi ya mpaka kifo.
ICC ni koti ya fiction na conclusions.
Japo wana matumaini kuwa Ruto na Sang wataepuka minyororo ya ICC, hawakuchelewa kuisuta mahakama hiyo, hasa kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda kwa jinsi anavyoendesha kesi hiyo.
Naomba Mama Bensouda atupatie heshima na Mwenyezi Mungu amguse, alainishe hiyo roho yake ya ukatili.
Kwao kipengee cha 68 cha sheria za mahakama ya jinai ndicho kinaleta utata zaidi kwa ushahidi wa mashahidi 69 waliodai kutoa ushahidi wa uongo kutumika.
They can use Rule 68, they can use Rule 70, Rule 100, Rule 20, but justice will prevail for William Ruto and Arap Sang. Tafadhali, tafadhali.
Alipowasili Ferdinand Waititu, siasa za Kiambu zikapamba moto, huku hali ya atiati ikidhihirika. Kisha baadaye wawili hao waliweza kutuliza umati uliokuwepo na kukaa pamoja, huku wakichapa gumzo, kupigana pambaja na hata tabasamu ikidhihirika bayana. Ni katika mkutano huu wa maombi ambapo siasa zilionekana kuchukua mkondo, huku kinara wa CORD akilaumiwa pakubwa kuhusiana na masaibu yanayomkumba naibu wa rais William Ruto na vile vile mwanahabari Joshua Arap Sang. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi, katika uwanja wa Ruiru.
Kwa kawaida kuna baadhi ya wahisani nchini Kenya ambao wana makazi ya kuwalinda watoto walemavu, lakini mbali na kuwepo eneo kuna kufugwa wanyama walemavu, eneo hilo limekuwa kivutio cha watalii. Mwanahabari wetu Robert Wanyonyi alitembelea mbuga ya kibinafsi ya wanyama hao katika kaunti ya Trans Nzoia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni wanyama waliozaliwa na kasoro mbalimbali za kimaumbile ama ulemavu ukipenda, hali iliyochangia wao kutelekezwa na kutengwa kabisa. Hawakuwa na mtetezi wao. Lakini katika hayo waliokuwa wakipitia, akajitokeza mzee Boniface Ndura ambaye mapenzi yake kwa wanyama na mazingira kwa ujumla ni suala ambalo limewashangaza wengi.
Wakati hii idea ilikuja kwangu na nikaanza kuweka hawa wanyama, ilikuwa shida kubwa sana, lakini na watu walikuwa nasema mambo mingi kunihusu, lakini mimi nikashikilia na mwishowe sasa hivyo watu wamekubali hawa wanyama. Nilikuwa natafuta mbinu za kuwapatia hifadhi.
Ni wazo ambalo anasema kuwa lilimjia kwa kuzingatia mapenzi ambayo wanyama wasio na upungufu wa maumbile hupewa na binadamu, huku wale wenye ulemavu wakitelekezwa na hata kuchukuliwa kuwa mwiko kuwafuga katika jamii.
Niko na wanyama zaidi ya 30, wote kila mmoja akiwa na ulemavu wa aina fulani. Hakuna mnyama ambaye ako katika mbuga hii ambaye ako na afya zake. Wote ni walemavu isipokuwa wale Wanyama wa Ankole.
Wanyama hao wamepata makao katika shamba hili lililo na ukubwa wa zaidi ya ekari 100, huku wakipewa mapenzi na ulinzi kama wenzao. Baada ya kupata lishe yao ya kila siku, wanyama wote katika shamba hili hufika katika eneo hili ili kupata maji, na pia ni eneo ambalo watalii wakifika hapa kujionea wanyama hawa wanafika hapa pia kupata mandhari ya sehemu hii. Kwa mwendo wa aste aste, uwepo wa wanyama wenye ulemavu ni tukio ambalo limegeuza shamba hili kuwa kivutio kikubwa cha utalii. Wageni wanaotoka ndani na nje ya Kenya kujifahamisha kuhusu wanyama hawa.
Hao wanyama sababu ya hizi deformities wanakuanga weak, kwa hivyo wanataka daktari wa veti akiwa karibu. Kwa hivyo mimi niko na daktari kama wawili.
Lakini je, yeye hutumia mbinu zipi kuwatambua na kuwaondoa wanyama hawa miongoni mwa watu?
Mnyama yoyote kama huyu akizaliwa pahali popote, mimi hutiwa haraka iwezekanavyo, na mimi nanunulia mkulima na bei mzuri sana kushinda bei ya mnyama wa kawaida.
Baada ya kutelekezwa na kukataliwa mahali wanapotoka, shamba la Mzee Ndura hapa Kitale ni shamba ambalo limekuja kujulikana kama shamba la mapenzi kwa wanyama na linazidi kuvutia Wakenya wengi na wageni mbalimbali kila mwaka, huku wakifika hapa ili kujionea wanyama hawa. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Naam, taarifa hiyo ya Robert Wanyonyi inasikitisha ukiona wanyama hao wanavyoteseka, lakini pia inatia moyo kuona kuwa kuna mtu ambaye anawajali na anawashughulikia. Na pumzika kidogo, nitarejea na taarifa zaidi ikiwemo makala yetu ya mwanamke ngangari. Hata hivyo, sasa tupate kibwagizo.
Fahali wawili wapiganapo, nyasi ndizo huumia. Methali hii ina maana kuwa watu wawili muhimu wanapobishana ama kuzozana katika jamii, wanaowategemea huathirika zaidi. Kwa mfano, ushindani baina ya serikali na muungano wa walimu nchini Kenya wakati huu wa mgomo umeacha wanafunzi wakiteseka masomoni.
Unatazama KTN Leo Wikendi.
Karibu tena kwenye taarifa zetu za KTN Leo Wikendi. Hii leo kwenye makala yetu ya kila Jumapili ya mwanamke ngangari tunamwangazia mwanamke mmoja kutoka eneo la Marura, kaunti ya Uasin Gishu, ambaye aliwacha kazi yake ya benki na kujitosa mavumbini na kuendeleza ukulima wa mimea ambayo ni nadra sana kupatikana katika maeneo hayo. Elvis Kosgei anaarifu kwenye makala hayo.
Taratibu anahakikisha mavazi yake ya kazi yako sawa, tayari kujitosa katika kibarua. Ukitizama kwa makini utagundua kipande hiki cha ardhi ni afisi yake anakojizimbulia riziki. Ni mwanamke anayekuza mimea ambayo kwake ni kama dhahabu. Ni muhimu kutaja kuwa Belinda Jelagat, mwanamke mwenye umri wa miaka 26, aliacha kazi ya kuwa meneja msaidizi wa benki moja mjini Eldoret na kumezea mate kazi hii ya kukuza forosadi au kwa lugha ya Kimombo strawberries.
There's a wedding we'd gone to in Egypt with my friends. Then one of the best mates, we got to talk and they told me they're doing strawberry farming. Then I was working at a bank and I really wanted to do something different. I knew I wanted to do farming, but not the kawaida, the maize and wheat, what everyone else is doing in Uasin Gishu.
Hatua iliyowafanya wengi kumkejeli kwa kuacha kazi iliyodhaniwa kuwa ya watu wa nafasi ya hali katika jamii. Pamoja na sura yake jamali na kisomo cha uzamili ama masters kwa lugha ya Kiingereza, mwanadada huyu alielekea mavumbini kusikokuwa na mapato, lakini kwa kuwa kinywa ni jumba la maneno, alitia masikio nta na kupiga moyo konde.
I'm happy. When I'm at the farm, I am very happy. I forget about everything and my whole mind is here. And when I'm out there, people don't believe that I come to the farm and do it, but It makes me happy. It's a passion that I have.
Baada ya bishabisha hapa na pale, alipata zabuni ya kuyasambazia maduka makubwa mjini Eldoret, ikibainika kuwa forosadi huchukua siku 4 au 5 kabla ya kuoza, hivyo kumpa changamoto zaidi ya kumakinika kwenye kazi yake.
Unachuna after 3 months, you give it a rest, then zinaanza again. And from there, you can be able to get the seedlings. So it's of more advantage compared to the other things that people are doing everywhere.
Belinda ambaye anaendeleza uzamifu au PhD katika chuo kikuu cha Moi, sasa ameweza kuajiri wanawake hawa katika kazi hii, huku akipata pesa zilizopungua 200,000 kwa mwezi.
In 5 years, I'd want to do exports. I'd want to go to other countries. I'd want to supply to South Africa. I'd want to supply to Egypt, where I got my idea from.
Sasa anawataka wanawake wengine kujifunga kibwebwe na kutafuta njia mbadala za kujikuza kimaisha. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.
Kenya is East Africa's largest economy, and it is also most strategically located nation. We remain the hub of the region, and not just because of our location, but rather our intense on-looking outwards that has brought us partners from across the world.
Naibu mkufunzi wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande, Paul Murunga, anaimani kuwa uhusiano wake wa karibu na mkufunzi Benjamin Ayimba utaisaidia timu ya Kenya kuboresha matokeo yake na vile vile nafasi yake duniani. Murunga hata hivyo anasisitiza kuwa kampeni ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki itapewa kipaumbele.
Thank you. I think a lot has been put in place, and me being in the team now as a assistant coach, I think it's not by chance, and there's a lot that I'm bringing to the team, and hoping we'll have a good season and going forward and qualifying for the Olympics. The biggest task ahead of us is first, before the HSBC season, is to qualify for Olympics, and the Safari Sevens that is coming soon will be a good platform for us to build the team.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya mpira wa vikapu nchini KPA walipata ushindi wa alama 79-59 dhidi ya Umoja kwenye mechi iliyochezwa katika ukumbi wa Nyayo. KPA walichukua uongozi wa mechi hiyo baada ya kunakili alama 22 kwenye robo ya kwanza. Katika robo ya pili, vijana hao wa Anthony Ojuku walizidisha mashambulizi yao na kunakili alama 22 dhidi ya 18 za wapinzani wao. Katika robo mbili za mwisho, mabingwa hao watetezi walifunga alama 35 na kuibuka washindi wa mechi hiyo. Kwenye mechi nyingine, timu ya Barclays iliendeleza msururu wa matokeo mema baada ya kupata ushindi wa alama 58-44 dhidi ya chuo cha African Nazarene. Wanabenki hao wananuia kupanda daraja msimu ujao.
Being our second season in Div 1, and last year we weren't lucky enough to get into the playoff. This year we want to get into the playoffs first and then take it from there. But we are looking to go into the Premier.
Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Shukran sana Kwa kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi. Hata hivyo, tunaendelea na makala yetu ya Kiswahili kwenye KTN News, kwani Lofty Matambo amekuandalia makala ya Azma Yangu. Nini ambacho kinawapa watu msukumo wa kuamka kila asubuhi kwenda kazini? Fahamu basi kwenye Azma Yangu. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.